To my channel. And also press this bell icon.
Hey, happy Sabbath. Hello my good people. Mumeamkaje lakini? Natumai nyinyi muko salama kama vile mimi pia niko salama, nimeamka vizuri, nimejiandaa ready to go to church. By the way, mimi nashangaa sometimes na hii Kenya yetu ambayo tunaishi. Sometimes mambo yanafanyika, unakaa hivi, unaangalia, unajiuliza maswali mingi mingi mpaka mengine unakosa majibu. Na mimi nilikwisha sema mapema, hata kabla hatujaona Elvis ameshtakiwa nini, nikawaambia hii ni Kenya. Kama kawaida, hata kama mtu ako innocent akisapelekwa, eti amepelekwa mpaka akafika in the police station, hawezi kosa mashtaka ya kushtakiwa, hawezi kamwe, manake hii ni Kenya. Na nikawa nimesema mara ya kwanza kuwa huenda hata askari akatoa bangi kwa mfuko yake na akamwekea huyo mtu akadai amekuja nayo, wakawa wamepata mashtaka ya kumwekelea. And wakati nilienda kuangalia hiyo video nikaona that is what exactly has happened. Hii ilinipatia characteristics za OCS na Kibet. Nikajua the true colors of Kibet and OCS. Kama walikuwa na ile guts, wakawa na zile nguvu za kuweza kubeba bangi na kumwekelea Elvis kuwa yeye amepatikana na bangi 50 kgs. Kwanza hata si bangi kidogo hivyo. Ndeni mimi nikawa nimesema na nikajua, ndeni exactly kama Opande aliuliwa ama kama kuna kitu kibaya kilimpata Opande, then this OCS and Kibet know it very well. Wao wanakijua, wanakifahamu na wao ndio waliokifanya. Manake sasa ni kama in this office mambo yao ni hayo tu. That is why ukiangalia the relationship that is existing between OCS and Kibet, it's very strong. Kumaanisha kuna vitu fulani wanavyovifanya in common. Kuna vitu wanavifanya wao wenyewe wakijua ni nini wanachokifanya. Kile kitu ambacho watu wengine hawafai kujua. There is something which is going on between these two people. Either they joined the cult ya Bravo. Wao OCS anachipama anasifanya hapa yeye ni mkubwa, yeye ni OCS, lakini unapotoka huko nje is just a minion. Yeye ni kifaa kinachotumika na Bravo. And that is why amekaa mstari wa mbele, ameng'ang'ana kuona Bravo ameachiliwa. That is the main reason to why huyu OCS anang'ang'ana katika njia zake zote aone Bravo ameweza kuwa free. Ni kwa sababu wako kimoja katika huu utendakazi wao kazi huko nje, ile utendakazi yao ya kinyama wako kimoja, wanafahamiana kweli. Waswahili hujuana kwa viremba, wanajuana. Ndio manake haya mambo yote yameweza kutokea. Mimi nikajua tu Kibet lazima atamtafutia Elvis bangi akamwekea. Manake sasa swali lenye lilikuwa linanisumbua, Elvis alikuwa ndani ya studio kwa Senior Dev na alikuwa anaendelea na shooting. Katoa wapi bangi 50 kgs? Katoa wapi bangi kiasi hicho? Na swali lingine, ingekuwa kweli Elvis yako na bangi kiasi hicho, Unafikiria angekuwa anafanya kazi kwa Senior Dave? Angekuwa anafanya kazi kwa Senior Dave, mahali unaweza ukapata analipwa asante ama analipwa shilingi 10,000 sikiwa mingi kabisa, 10,000 in a month. Na unajua thamani ya bangi 50 kg ni pesa ngapi? Ni mamilioni mangapi hayo ambayo sisi anazungumza kuyahusu hiyo kiasi yote ya bangi? Basi hata Elvis tunamuona hapa kwa studio each and every day, each and every time yuko tu hapa, tengeneza video, tengeneza video, upload, tengeneza video, wako mahali fulani tunamuona. Ni lini, ni wakati gani Elvis anapata akienda kuuza hiyo bangi? Na akiuza hiyo bangi anauzia wapi? Hey. Ukianza kujiuliza maswali hapa, utajiuliza maswali, ujaza kitabu na bado majibu ni hayo hayo yenye tunayo. Ile bangi ni ya Kibet na OCS. Wao ndio walibeba wakamwekelea Elvis ili aonekane ako na makosa, maana wanajua wakimwekelea makosa Senior Dave ndiye atakuja kumsaidia. In the process ya Senior Dave kuja kumsaidia, awe ameambiwa amepatikana na bangi 50 kgs. Hata kama ni kulipa fine ili aweze kuachiliwa 50 kgs, lazima utalipa some millions of money. So they are thinking that wakienda kuitisha kiwango kiasi kama hicho cha pesa kutoka kwa Senior Dave na DJ Fred, watashindwa, watakuwa wameuza kila kitu kwa studio, wamepatiana kitu chote, hata wauze shamba ili waweze kulipa hiyo pesa kwa ajili ya Elvis to be left free. Katika kufanya hivyo, watakuwa wameangamiza Senior Dave na studio yake. But sasa wakasahau pia kuna maswali ambayo yataibuka. Interrogation itafanywa proper, na ikifanywa, mimi naona ikigundulika kweli Elvis hakuwa na bangi, Elvis is very innocent, na wao watajipata taabani. Kwanza kazi yao itaisha, wataingia ndani, hiyo pesa yenye walikuwa wanataka Senior Dave alipe kwa ajili ya kumkomboa Elvis, wataitafuta kulipa wao, watatafuta kulipa wao, maana sasa makosa ni yao. Tena wako na makosa mengi zaidi kuliko hiyo ya kupatikana tu na bangi. Hii sasa ni ya kuwekelea mtu makosa yenye hana, na bangi ni yao. Ndio manake mimi ninakuambia hii biashara yenye Bravo alikuwa anafanya ya kupaki dawa za kulevya na kuuza mpaka huko nje ya nchi, hakuwa na operate yeye peke yake. Tumeishi kusikia Bravo anafanya kazi na watu fulani wa serikali, Bravo anafanya kazi na watu wakubwa ndani ya serikali. This is how the business goes. Bravo yuko, yeye ni president supplier wa huko nje, yeye ndiye mkubwa, lakini wenye kuileta na wenye kufacilitate mambo ni kama OCS sasa. So ile ni kikundi chenye kilikuwa na watu wengi, mpaka sasa OCS ameprove himself, amekuwa hapo, na hiyo ndio kazi amekuwa akifanya. So sisi tushajua exactly OCS uongozi wake umeisha. OCS is not a man ambaye anaweza ongoza watu. OCS yeye ndiye muuza bangi mkubwa ndani ya hii Kenya. OCS ndiye ameharibu hii nchi. Mimi nangojea tu. Hii hakuna mambo ya kupeleka kwa IPOA hii. Maanake hiyo IPOA na yenyewe inafanana hao watu. Huyu mtu wacha DCI Fred adili na yeye. Wacha DCI Fred adili with these people extraordinary. Na hawa watu mtaniambia tu. Sitaki kukasirika. Mimi wacha niishie zangu hapa, niende kanisani. Mungu awabariki by the way. I always pray for you each and every day.
I pray for you my fans. Pia tuendelee kumweka Senior Dev katika maombi, DCI Fred, Elvis Ndoro, na mimi msinisahau kwa maombi, maana unaweza ukaona kama ninaongea tu hivi, lakini kwa sababu nimeongea na kuingilia serikali, unaweza ukapata na mimi nikiletewa barua kutoka kwa OCS. Muwe na wakati mwema na muwe na sabato njema. Bye.